Kwa kujumuika nasi jioni ya leo popote unapotutegea, natumai umeshinda vyema. Naitwa Marie Yambo. Moja kwa moja tuangazie hali itakavyokuwa katika saa 24, na ni kwamba hapo kesho tunatarajia kwamba huenda kukawa na mvua katika maeneo machache tu sehemu za Moyale, Wajir na Marsabit. Hali sawia inatarajiwa hapa Nairobi, pia sehemu za kati magharibi mwa nchi na baadhi ya maeneo ya bonde la Ufa. Lakini kabla ya sijakuelezea hali itakavyokuwa hapo kesho, tuangazie ya usiku wa leo, na ni kwamba hali ni ukavu katika maeneo mengi, lakini baadhi ya maeneo ya hapa Nairobi, sehemu za Nyeri na Meru hadi katika sehemu za magharibi mwa nchi tunatarajia kuwepo kwa mvua katika maeneo machache. Katika sehemu za magharibi mwa nchi mvua hiyo huenda ikaandamana na ngurumo za radi. Tutupie macho sasa hali itakavyokuwa kesho asubuhi, na ni kwamba vipindi vya jua vitaendelea katika maeneo mengi, sehemu za kaskazini magharibi mwa nchi, Turkana na Samburu hadi katika maeneo ya ukanda wa pwani, hususan maeneo ya Mombasa, maeneo ya Kwale, Malindi na viungani mwake tunatarajia kuwepo kwa vipindi vya jua. Lakini kwa wenyeji wa Wajir, maeneo ya Marsabit na pia Mandera huenda kukawa na mvua katika maeneo machache tu nyakati za asubuhi. Hapa Nairobi hali ni sawia, ambapo kutakuwa na mvua katika maeneo machache tu sawia na sehemu za Meru na Nyeri. Tuangazie sasa hali itakavyokuwa katika maeneo tofauti nyakati za jioni, na ni kwamba sehemu za Wajir, Moyale na Mandera vile vile kutakuwa na mvua katika maeneo machache tu. Hapa Nairobi hali ni sawia, mvua katika maeneo machache sawia na sehemu za Nyeri na Meru, ilhali katika sehemu za ukanda wa pwani na pia maeneo ya kaskazini magharibi mwa nchi hususan sehemu za Turkana na Samburu kutakuwa na vipindi vya jua. Katika sehemu za magharibi mwa nchi Kitale na pia maeneo ya Kisumu na Kisii tutarajie mvua katika maeneo hayo itakaandamana na ngurumo za radi. Tuangazie sasa viwango vya joto ambavyo vitasalia nyuzi 37 katika maeneo ya Mandera, Garissa na Lodwar, 32 katika maeneo ya Lamu na Mombasa. Hapa Nairobi vitafikia nyuzi 27. Na basi kwa hayo machache natumai mmemakinika. Tupate sasa hali itakavyokuwa katika maeneo mengine duniani. Alamsiki.